Halo, nani mwenzangu? Ni mimi Mama Saida, nimeomba namba yako ya simu na nimeipata. Ni sauti ya Mama Saida ilisikika ikimwambia Omari kupitia simu. Na hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 4. Karibu katika sehemu ya 5 ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Anapatikana kupitia 0714 44 34 33. Msimuliaji ni Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Usahau kusubscribe. Kumbe wewe ni mpuuzi na ni mshenzi unajulikana kuliko upuuzi wako. Omari akaona ni vyema akate simu. Akashika bega la Nasra ambaye alimuuliza, umemfanya nini huyo Mama Saida? Sema umemfanya nini? Omari akamwambia, sijui mimi bana, ila anachokumbuka ni kuwa nilimtongoza huyo Saida na mama yake, sababu nilikuwa sijui kama ni mtu na mama yake. Nasra akamwambia, unajua unasikitisha sana, tena sana. Haya, vaa nguo zako ukatafuta chakula uliokomana, leo hujapata kabisa hata nafasi ya kutulia kwa sinema unaicheza. Omari hakujibu, alivaa akatoka. Naima alitoka kwa Mama Aisha na kumwona Omari akitoka chumbani kwake, akamwangalia alivyoondoka hadi kuishia. Kisha akataka kuelekea chumbani kwake. Akamwona tena Omari akitoka chumbani kwake. Muda huu akapiga kelele sana na kukimbia naye kwa Mama Aisha. Mama Lucy naye akatoka nje kutazama nini kinaendelea. Wakamuuliza, tatizo nini Naima? Umeanza kupagawa au? Naima alikuwa akitetemeka kwa uoga sana. Akaambia, nimemwona tena Omari na leo nimeona Omari wawili. Mama Lucy akashangaa na kuuliza, Omari wawili kivipi? Yaani kuna Omari wawili? Kaambia ndio, kuna mauzauza hapa Mama Lucy. Hii sio tena mara ya ngapi? Naima anaona Omari wawili wawili. Sijawahi kuona ila siwezi kumkatalia. Naima hajawahi kusema hivi hapo kabla. Nahisi kuna namna. Eti Naima, muda huu umeonaje? Akasema, nimeona Omari akitoka. Nimemfuatilia kwa macho yangu hadi akaishia. Na angalia tena mlangoni kwake, naona Omari mwingine akitoka. Kavaa vile vile kama Omari wa kwanza. Mama Lucy na Mama Aisha wakaangaliana, kisha Mama Lucy akasema, hiyo lazima ni nguvu ya giza inahusika hapo. Hiki sio kitu cha kawaida. Lazima tukae kikao. Huyo Omari akirudi leo, tukae kikao. Atuambie ameweka nani humo ndani kwake. Familia ikawa imekubaliana. Upande wa Omari alijihisi hayuko sawa kichwani mwake. Wakati anatembea simu yake ikaita, na alipopokea sauti kwenye simu ikawa inaongea, Omari, sina hamu kabisa. Wewe na kunifanyia mimi hivi? Omari akauliza, kwani wewe nani? Sauti ikamwambia, na maana hadi namba yangu umefuta? Mimi ni Nancy. Nakwambia sikubaliana ufedhuliu kabisa. Omari akamwambia, naomba nisamehe Nancy. Nancy akamuuliza, nikusamehe nini? Nilikwambia toka mwanzo wakati na kukataa kuwa sitaki tapeli wa mapenzi. Ila wewe ukanilaghai kwa kusema kwamba ni mwanaume tofauti na wengine. Ila unanichanganya mimi na wanawake zako, sijui hadi mwingine na mimba yako. Omari akamwambia, Nancy mpenzi, watu wengine ni wachonganishi tu. Pale hapakuwa na mwanamke wangu kabisa. Naomba Nancy tupate muda tuongee tafadhali. Sema tukutane wapi? Nancy akamwambia, njoo hapa karibu na bustani saa 2 usiku. Omari akamwambia, sawa Nancy wangu, hilo limeisha. Sasa Omari akawa anashangaa. Leo anampoteza Nancy, amempoteza Tina, mara Latifa. Kuna nini kinaendelea kwenye maisha yake? Wakati Omari anaendelea na safari yake kuelekea mgahawani, Nancy alikuwa ameenda kwa Semeni. Akamwambia, Semeni rafiki yangu, lile lifaa linanipenda. Hey. Hujua hata hajaongelea kabisa kuhusu mwanamke nilimsukuma hadi akatoa damu na kuzimia. Hajaongelea kabisa kile. Tena akasisitiza ananipenda kweli. Semeni akamuuliza, kwa umemwambiaje? Akamwambia, nimemwambia tukutane saa 2 usiku. Ambia haya, twende haraka kule kwa mtaalamu tukamtengeneze ili saa 2 uwe na dawa tayari. Nancy akasema sawa. Semeni na Nancy muda huu akaelekea kwa mganga ambako sio mbali sana kwa sababu waliambiwa tu habari zake. Walipofika mganga akawa anaongea nao. Akamuuliza, kwa amekubali kuonana na wewe? Nancy akamwambia ndio. Mganga akamwambia, jambo dogo hilo. Sasa nakupa dawa ambayo utajipaka mikononi na mkionana hakikisha unashika viganja vya mikono yake. Dawa ikimwingia njoo naye huku.
maana atakusikiliza kila unachomwambia. Nataka ukifika naye huku ushiriki naye tendo la ndoa hapa, nitawamwagia dawa na baada ya hapo ni ndoa baina yenu. Nancy akamwambia, wow, nipe dawa tafadhali. Mganga akampa dawa kisha kumwambia, akiwa anakaribia kuja, jipake hii dawa mkononi. Akifika mshike na dawa uje naye. Nancy akamwambia sawa sawa. Nancy alifurahi akaondoka na rafiki yake Semeni ili kujiandaa kwa ajili ya kuonana na Omari. Kwenye mida saa 12 jioni kuelekea saa 1, Omari akaona ni vyema ajiandae haraka ili akaonane na Nancy. Akawa amerudi nyumbani kwake. Alipofika tu akakutana na Mama Aisha, Mama Lucy pamoja na Naima wakimsubiri. Akawa anashangaa. Wakati anashangaa wakamuita ili kuongea naye. Wakamwambia, Omari, tueleze ukweli, kuna kitu gani nyumbani kwako? Omari akauliza, kivipi? Wakamwambia, unaonekana mara mbili mbili. Omi akauliza, kuonekana mara mbili mbili ndio kufanya nini? Mama Aisha akasema, huyu Naima huwa anakuona unatoka mara mbili mbili chumbani kwako. Mara nyingine anakuona unatoka bafuni, mara nyingine anakuona unatoka chumbani mwako. Omari akamwambia, mnaongelea nini nyie? Mara anatoka bafuni, bafu lipi? Ili hili tunalotumia wote au? Na huko chumbani anapotoka ni kwa chumba changu au? Akamwambia ndio. Chumba ni cha kwako na bafu ni hili hili tunatumia wote. Sasa Omari akauliza, mnataka nitoke kwenye bafu lipi? Au mnataka nitoke kwenye chumba cha nani? Ni chumba changu na ninalipa kodi yangu. Au nyinyi mnataka nitoke wapi? Mbona tunafuatiliana sana? Alafu mambo fuatiliana fuatiliana sipendi bwana. Omari alisema hivyo kisha akainuka zake na kuondoka. Omari aliingia ndani kwake na kubadili nguo kisha akajipulizia manukato, na kabla hajatoka akapigiwa simu ambapo alipoangalia alikuwa anapiga alikuwa ni Nasra. Omari akasema sipokee simu. Wakati anajiandaa akashangaa mlango umefunguliwa ghafla. Wakati anamwangalia aliyeingia alikuwa ni Naima. Akamuuliza ni kipi kimekuleta humu ndani? Naima hakujibu lolote ila alianza kuvua nguo zote alizokuwa amezivaa. Omari alimshangaa sana Naima, ila Naima alivua nguo zote na kubaki tupu. Kisha akamsogelea Omari na kuanza kumvua nguo. Kwa kweli hiki ndio kitu pekee ambacho Omari hawezi kujizuia kabisa, maana alielewa fika baada ya kuvua nguo ni kitu gani kinaendelea. Kwa hivyo na yeye akamalizia kuvua tu zilizobaki. Na baada ya yote kuwa tupu, Omari hakupoteza muda, akaanza burudani na Naima. Leo ilikuwa ni siku tofauti sana kwa Omari, kwani aliburudika na Naima na kufurahia sana hii burudani hadi akasahau kila kitu kuhusu miadi yake ya kukutana na Nancy. Usingizi nao ukawapitia wakiwa wamekumbatiana kwa furaha na burudani ya masaa kama matatu hivi. Nancy akiwa amejiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kukutana na Omari, na dawa alipaka vizuri mkononi mwake, na walishawasiliana na Omari kuwa karibia kufika aweze kukutana naye. Akashangaa nini kinaendelea, ndipo akaanza kumpigia simu. Simu zake hazikupokelewa. Nancy akawa amechukia, na kwenye mida ya saa 4 usiku kijana mtaani kwao akapita na kumkuta Nancy akiwa amesimama. Akamwambia Nancy, habari yako? Huyu kijana akanyosha mkono na kumsalimia Nancy. Nancy naye akampatia mkono. Salama Kene, mambo vipi? Baada ya hii salamu Kene alionekana kutokutaka kabisa kuondoka mahala hapa. Kila ambavyo Nancy alimkwepa ndivyo Kene alivyomng'ang'ania Nancy, na mwisho wa siku hadi wakaondoka wote. Nancy alihofia kuwa pengine dawa imeenda kumdhuru huyu kwa sababu ameshikana naye mikono. Hivyo akaamua kwenda naye kwa yule mganga. Alipoingia naye kwa yule mganga, kabla hajatoa maelezo, akashangaa mganga akiwamwagia dawa, na hapo hapo walijikuta wakianza kushiriki tendo la ndoa. Naima upande wake alishtuliwa na sauti ya Mama Lucy ambaye alikuwa akimuita. Naima alikaa kitandani na kujiangalia vizuri. Ni kweli alikuwa kwenye chumba cha Omari, tena kitandani kwa Omari akiwa mtupu kabisa. Akajishangaa sana na kujiuliza imekuwaje. Kisha akapiga kibao cha mgongo Omari. Omari naye akashtuka na kuanza kumshtumu. Umenibaka Omari, umenibaka wewe. Omari akamuuliza, nimekubaka chumbani kwangu? Kama kuna aliyembaka mwenzie hapa basi ni wewe ndio umenibaka mimi. Maana umekuja chumbani kwangu wewe mwenyewe wala sio mimi. Naima alichukia sana. Alipoangalia chini aliona nguo zake na kuchukua kwa haraka sana akavaa, kisha kuelekea mlangoni kwa ajili ya kutoka. Akamsikia Omari akimwambia, ila show ilikuwa nzuri sana, njoo tena na kesho. Naima alisonya na kutoka chumbani kwa Omari. Akakimbilia chumbani kwake na kukaa kitandani huku akijiuliza, imekuwaje? Nimeanzaje? Nini kimenikumba mimi jamani?
Mlango wake ukagongwa, akaingia Mama Lucy. Mama Lucy akamwambia, Naima, nimekuita muda wote hata unijibu. Nilipoingia chumbani kwako sikukuona, hata kurudi sijakuona tokea urudi. Haya, niambie ulienda wapi? Haya, jicho lenyewe laonekana nyanga nyanga. Wapi mwali wangu, mpata mwanaume nini? Naima alikaa kimya tu. Mama Lucy akaguna na kusema, haya, nitakuja baadaye. Kisha Mama Lucy alitoka zake, yani Naima hakujielewa kabisa, akachukua simu yake na kuangalia muda ulikuwa unaonyesha saa 2 asubuhi. Akajisemea mwenyewe, ina maana nimelala kwa Omari? Mami sijielewi. Nancy hakuwa na furaha kwa upande wake, kwani alikuwa ameshafanyiwa ile dawa na Kene, kisha Kene akaondoka zake asubuhi hii. Nancy alianza kumlaumu mganga, akamuuliza, kwa nini umenifanyia hivi? Mganga akamuuliza, nimefanya nini? Kosa langu lipi? Sitokubaliana utakuja na mwanaume wako hapa. Nancy akamwambia, ndio, lakini sio yule, yule ni mwingine. Kivipi? Ndipo Nancy akaanza kuelezea ilivyokuwa. Mganga akamwambia, pole, nikajua ndio mwanaume wako mwenyewe, ndio maana nilipokutana naye tu nikamwageni dawa ili muingie kwenye tendo la ndoa, na nikaendelea na dawa zangu. Yule mwanaume sasa mawazo yake yatakuwa juu yako na atataka kukoa. Nancy akamwambia, sijui maana ni mume wa mtu. Mganga akamwambia, sawa, ni mume wa mtu lakini mwanaume. Nancy akaendelea kumuuliza mganga, kwani ile dawa ambayo umenipa hatuwezi kunyunyuzia kwa mtu mwingine tukampata mtu mwingine? Mganga akamwambia, ile dawa nilikupa ilikuwa na nguvu sana, ndio maana sikusema moja kwa moja kuwa ni huyo mwanaume wako, ila niliimani atakuwa yeye, maana ndio mpango wetu. Nancy akamuuliza mganga, sasa itakuwaje? Mganga akamwambia, jiandae kwa mtaala. Nancy akamwambia, hivi mganga unanielewa kweli? Ni mume wa mtu na yule dada ana ndoa ya kanisani, unadhani itakuwaje? Mganga akamwambia, hakuna la kufanya, basi utakuwa nyumba ndogo. Nancy alimuona huyo mganga kama ana kitu kinamchanganya kwenye akili yake. Kwa upande wa Omari, siku iliyofuata asubuhi alijiandaa vizuri kabisa na kwenda kwenye kazi yake, maana jana yake hakwenda. Alipofika tu alikutana na rafiki yake Mudi na kusalimiana na Mudi, kisha akamuuliza, "Oya mwanangu, vipi, mbona jana hujaonekana kazini?" Omari akamwambia Mudi, ni majanga tu, ila kuna kidem jirani kilikuwa kikijipendekeza sana kwangu. Jana nimekishona, nikasema sikiachi hiki kabisa. Mudi akamwambia, lazima ufanye hivyo, watakuheshimu. Kila anayeleta shobo mshone, ndio akili itakaa sawa. Omari alifurahi sana kwa majibu ya rafiki yake, lakini alipoingia ofisini bosi alimuita na kuanza kumuuliza sababu ya kutokuonekana jana kazini. Bosi akamuuliza Omari, una shida gani kijana wangu? Mbona hukutoa taarifa? Omari akawa anajitetea, niliumwa ghafla bosi, lakini hapo kwenye kutoa taarifa ndipo nilipokosea. Bosi akamwambia, huu ni uzembe, tena uzembe mkubwa sana. Utaandika barua ya kueleza kwa nini hukufika kazini jana na umesimamishwa kazi hadi nitakapokupigia simu tena. Siku hii Omari alijitahidi sana kumsihi bosi wake, lakini bosi hakutaka kumsikiliza kabisa. Kwa hiyo Omari akawa amesimamishwa kazi. Baada ya kuona msimamo wa bosi ni mkali, akaona ni vyema kurudi nyumbani kwake kwanza, kwa sababu alikuwa na uchovu na pia ni vyema akatafakari kwanza. Akiwa anatembea huko anaongea peke yake, akawa anajiuliza, maisha bila kazi nitawezaje? Mbona kama maisha yatakuwa magumu sana upande wangu? Siwezi kuishi bila kazi, nitaendeshaje maisha yangu? Omari alikuwa anazungumza peke yake bila majibu hadi alipofika nyumbani kwake na kufungua mlango kuingia ndani. Akashtuka ghafla alipomkuta Nasra amekaa kwenye kochi. Akamuuliza Nasra, umeingiaje? Nasra akamwambia, nimeingia kupitia mlangoni, kwani vipi? Omari akamwambia, nilifunga mlango. Nasra akacheka na kusema, kama tena anajua sehemu za funguo zako zilipo, sembuse mimi. Hebu muda mwingine unajiongeza tafadhali. Kwa hiyo hupendi kuniona mimi nikiwa hapa kwako au ni kitu gani? Omari akaambia sio hivyo. Nasra akamuuliza, lakini mbona umewahi kurudi nyumbani? Omari akamwambia, nimesimamishwa kazi. Nasra akamwambia, ah, sawa. Kisha Nasra akainuka zake na kwenda kitandani akatandua shuka. Akaambia, haya, nenda kafue mashuka. Omari akamwambia, mimi nafuaje shuka kati sio chafu? Nasra akamwambia, na jana ulivyolala na Naima, mlivyofanya mambo yenu kitandani, nafikiri shuka hazijaacha alama? Ah, nenda kafue mashuka yako huko. Omari akamwambia, umejuaje kama nimelala na Naima usiku? Nasra akamwambia, najua mimi nataka tuote muda huu.
nenda kafue shuka. Swala la kusema kama anataka kuwa na Omari muda huu likampa nguvu Omari, maana ndio mambo anayapenda. Kwa hiyo akatoka na shuka haraka kwa ajili ya kwenda kuzifua. Omari akiwa anafua shuka akashangaa anashikwa bega, na alipoangalia akamwona ni Latifa amefika akiwa ameongozana na baba wa makamo watatu. Omari akasimama. Hakujua kilichokuwa kinaendelea. Ndipo Latifa akawaambia wale watu waliokuja nao, mwanamume mwenyewe ndo huyo hapa. Omari akiwa anashangaa, baba mmoja akamsogelea na kumzaba kibao cha nguvu sana. Kabla Omari hajaongea kitu, wa baba wengine akamsogelea na kuanza kumpigia ngumi. Akaona isiyo tabu, akaamua kukimbilia ndani. Akamkuta Nasra akiwa amekaa kama mwanzoni. Nasra akamuuliza kulikoni? Akaambia mimi sielewi bwana, wamekuja na kuanza kunipiga. Mara mlango wa Omari ukawa unagongwa na kuambiwa, fungua mlango kijana, kabla hatujavunja mlango. Omari akawa anaogopa sana, ndipo Nasra akamwambia, kaa hapo, naenda kumaliza hili jambo. Omari alikaa kwa uoga na asijue nini ambacho kitatokea mbele yake, kisha Nasra akatoka nje. Omari alitamani kusikia kilichokuwa kinaendelea kwa sababu alitaka kujua namna ambavyo Nasra anaenda kumaliza ile jambo, lakini hakusikia akiongea chochote. Ndani ya dakika mbili Nasra akawa amerudi ndani. Akamuuliza ameshaondoka? Akamwambia ndio alishaondoka, nenda kamaliza kuanika zile shuka zako pale. Akamuuliza Nasra, nitakuwa salama kweli? Mimi nitakuwa salama? Nasra akamwambia ndio utakuwa salama, nenda kamalize kazi nilokupa. Omari kistaarabu akatoka nje. Alitoka nje kwa ajili ya kuanika shuka zake, maana tayari alishamaliza kufua. Ila alipofika nje alikutana macho kwa macho na Naima. Huyu Naima alianza kupiga makelele na kukimbilia ndani kwa mama Aisha. Omari akawa anajisemea mwenyewe, huyu msichana ana mapepo gani? Hasa kitu gani kinampigisha makelele? Ana kichaa au? Kakumbuka show ya jana. Omari akawa anatabasamu na kuanika shuka zake. Muda kidogo akaitwa na mama Aisha. Akamaliza kuanika mashuka, ndipo akaenda kwa mama Aisha kumsikiliza. Mama Aisha akamuuliza, Omari upo sawa kweli? Nipo sawa, kwani vipi? Mama Lucy alisogea huku naye akiuliza kuwa kuna kitu gani. Naima akaanza kuelezea. Akasema, nilikuwa chumbani nikasikia kama kuna mabishano hivi. Nikatoka nje nikamkuta Omari amesimama na baba watatu pamoja na yule mwanamke wake aliyesema ni mjamzito. Ghafla nikamwona Omari akikimbilia chumbani kwake. Wale wa baba wakasogea kwenye mlango wa Omari. Mara tena Omari akatoka na kuondoka na wale wa baba. Halafu ghafla namuona tena anatoka chumbani kwake kuja kufua mashuka. Nina uhakika na ninachokisema, nimeona kwa macho yangu haya. Mama Lucy akaguna na kumuuliza, hivyo Omari wewe ni mzima au ni mchawi? Na kukumbusha kuwa Omari hapendi masuala ya umbea umbea. Je, atawajibu nini wakina Mama Aisha, Mama Lucy pamoja na Naima? Sehemu inayofuatia inayowajibu. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Mimi ni Fadhili Kirundwa. Baki Simulizi Club. Usisahau kusubscribe.